Kwa muonekano huu inaonyesha kabisa kwamba kikundi kiko hai na kinafanya shughuli. Kuna maeneo mengine ambapo tunapita tunaona kabisa huu mradi umetubambikiza, yaani tumebambikiwa tu kwamba tuonekane natimiza wajibu. Mimi wito wangu kwa vikundi na hususa kwa nyie watu maafisa maendeleo, vikundi kuwa na mradi ni jambo moja, lakini jambo jingine ambalo mtakiwa kuliangalia sana, lazima vikundi hivi viwe vina mwendelezo mzuri, si vile vikundi ambavyo vina homa za vipindi, mwaka huu kipo, mwakani hakipo. Na hii inatokana na sababu kubwa moja tu kwamba maafisa maendeleo mnashindwa kutoa elimu ya kila wakati. Zamani hata siku hizi nafikiri bado zinaendelea, kuna zile refresher course. Yaani mtu akikaa muda mrefu bila kupigwa brush, kuna mahali anajisahau. Sasa mimi nitoe wito kwa maafisa maendeleo wote kwamba hakikisheni mnatoa mafunzo ya mara kwa mara ili waji-update hawa wa vikundi kwa maana ya ufugaji, lakini pia na mambo yanaenda yanabadilika. Na wakati mwingine wanaweza kupata mbegu bora zaidi, nawaleta maafisa mifugo, wanawapa semina na nini. Ninyi iwe furaha yenu kuona vikundi vinaendelea. Yaani vikundi vikifanikiwa, nyinyi ndio furaha yenu. Kwamba na nyinyi mnaonekana maafisa maendeleo mnafanya kazi na mnatimiza wajibu wenu.